Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa, tuzungumzie kuhusu sanaa. Watu wengi tunapenda style yako, woyo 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 za kichwa za kichwa. Na ni bonge moja la icon yako kwanza. Na sasa hivi Tanzania watu wengi sana wanaitumia. Huko bado hatujafika. Idea ya za kichwa za kichwa woyo woyo ilipatikanaje? Na mwanzo wetu wa sanaa ulikuwaje?
Idea zile za kichwa, kwa sababu nikutolee kwanza mfano mmoja kabla sija kujibu swali lako, lakini nitakujibu kwenye mfano huo huo, au sio? Kwa sababu unaweza ukasema wewe unafanya biashara pale, unauza machungwa, wamekuja watu kama 10, huyu kanunua machungwa 10, huyu kanunua machungwa 10, huyu kanunua machungwa 10, watu 10 wamenunua machungwa 100. Kwa hiyo pale ushawapa za kichwa. Au unaonaje? Unajua Kiswahili kila mtu anakuwa anakitengeneza anapokijua yeye. Ndio maana unakuta watu wanakuja kukwama sana hata kwenye sheria mule. Mpaka wanaweka mawakili ndio kesi zao zinaenda vizuri. Lakini unakuta Kiswahili kinawagomba gomba sana. Kwa hiyo zile za kichwa ina maana kama umekaa sehemu umefanya biashara, kaja mtu umemuuzia kile kitu kaenda, pale ushampa za kichwa. Bwana wewe vipi uko biashara zinaenda? Ah, huku mimi bwana nawapa sana za kichwa. Uwezi ukawa unasema tu biashara bwana inaenda sana bwana. Kila mtu ajue kama wewe unafanya biashara. Kuna Kiswahili fulani cha mjini mjini, hicho ndio kinachoenda, ndo za kichwa. Za kichwa ina maana unaweza tukasemea mfano mmoja, au sio? Mtu kaja anataka kufanya kazi na mimi, na vile vile mimi hapa unaponiona na kazi naifanya vizuri. Kwa hiyo yule mtu akija nikishafanya kazi yake ya sanaa, nikimaliza nikiondoka akinipa hela tayari nishampa za kichwa. Za kichwa. Za kichwa anaenda.
Woyo.
Oyo oyo oyo, mimi ndo ninavyowafanyia hivyo.
Sawa, video yako ya kwanza ulirekodia wapi? Ya kwanza kabisa hiyo za kichwa ambayo ilitembea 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 na ukapata umaarufu.
Hii nilikodia Bagamoyo. Ni wakati nipo Bagamoyo, niko bichi, inabidi idea zile zikawa tayari zimeshakuja pale, na vile vile unavyojua kuna watu wepesi sana kwa kukamata zile idea. Basi haraka unakuta zile idea tunazifanyia kazi, na vile vile zile idea zinawahi kuruka, basi ndio zinakuwa zimepatikana katika mazingira yale. Bichi ilikuwa bichi.
Wakati unaanza sanaa, familia haikuona kama unapotea kwa namna fulani, kwa sababu ulikuwa tayari ushakuwa mfanyabiashara mkubwa, ulikuwa ushakamata pesa zako nyingi tu. Wakati unaanza kuingia sasa kwenye sanaa, watu wanakuona kwenye TV na nini na nini, familia ilikuwaje kwenye familia?
Acha kwenye familia. Kwa sababu hata pale nilipokuwa nimekaa kwa wale wafanyabiashara wenzangu wakubwa katika soko kubwa sana la Afrika Mashariki Kibaigwa. Pale bwana nilianza sanaa, nikaianzia kuionesha sanaa yangu pale pale, kutokana mimi nilisomea biashara hizi. Hizi biashara nilisomea ile Morogoro Mzumbe pale, kuna walimu wa Mzumbe pale, niliwahi kusoma biashara na wao, wakawa wananipa connection zote za biashara na elimu ya biashara. Kwa hiyo baada ya kusomea biashara na mimi baada ya kujiona kwamba nina kipaji cha sanaa, nikaona mimi hizi biashara ninazozifanya hizi kwa kweli bado ni ndogo. Mimi ngoja niingie kwenye sanaa. Mimi naona hizi biashara ya sanaa kwangu mimi mafanikio nitayapata, lakini sio leo wala kesho. Kwanza ngoja niikuze sanaa ya Tanzania. Nikaweza kuikuza sanaa ya Tanzania, na vile vile unavyoiona mpaka sasa hivi sanaa ya Tanzania imekwenda juu, na kila mtu sasa hivi sanaa anaipenda kwa sababu yangu mimi. Kwa sababu mimi nilionyesha mfano mzuri sana miaka hiyo ya nyuma. Nilitoka kwenye biashara zangu za hoteli nikaamua niingie kwenye sanaa, na watu wengi wakawa washanijua kwenye zile biashara za hoteli, wakaja wakanijua tena kwenye biashara za sanaa. Mimi najulikana sana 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 hapa nchini. Kwa sababu unapokuambia najulikana, mtu anayejulikana hapa nchini ni yule anayejulikana na wafanya biashara wakubwa hapa nchini na wenye hela. Kwa hiyo mimi najuana sana na watu kutoka Arusha, wakina Mama Show kama unawasikia hao, hao ni wafanya biashara, hao ni matajiri wakubwa sana hapa Tanzania, wanafanya biashara za mahindi.
Matajiri
Sijui mpaka sasa hivi wanaendeleaje, hao ni marafiki zangu. Unawakuta wanakuja pale enzi zile Kibaigwa kilikuwa bado hata polisi hamna pale, tukawa tunawasaidia hata hela zao kuzihifadhi vizuri katika magunia. Hela zinatiwa ndani ya magunia mule, wakiamka asubuhi wanakwenda kununua mahindi yao, wanatoa na hela zao, wanaondoka na mizigo yao. Basi tukawa tunasaidiana vile, kile kijiji tukawa tumekijenga kwa amani na upendo na uaminifu. Kwa hiyo kijiji kikaenda kikakua mpaka lile soko likawa linapendwa sana hapa nchini na nchi za jirani kwa uaminifu tuliojenga katika kijiji chetu.
kubwa.
Kwa kweli Mimi nikaona pamoja na ule uaminifu niliokuwa nimefanya kwa wale watu, na mimi nikiingia kwenye sanaa kwa kweli nitakuwa bado nipo vizuri sana, bado sijayumba. Lakini upande wa ndugu kwa kweli waliniona kama nimedata.
Nataka story hiyo.
Kwa upande wa ndugu waliniona nimedata, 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 data, data kabisa. Kwa sababu hawakutegemea kwanza kwamba mimi mtoto wa Kiarabu kama mimi nikafanya sanaa, si kitu nitakuwa nimezalilisha sana familia ya Kiarabu na familia yangu. Kwa hiyo swala lile likawa lina wakera vibaya mno, lakini mimi yote nikawa najua kwamba hawa wanakerekwa kutokana hawajui ninachokifanya, na vile vile nilifanya vile kusudi ili wale ndugu zangu wasijue mimi nafanya biashara gani, kwa sababu wangejua mimi nafanya hii biashara ya sanaa ni nzuri, na wao wepesi sana kufanya zile sanaa, na wao wangekuwa wazuri kama mimi. Kwa hiyo nikaona hapa nisiwajulishe hawa kama mimi nafanya hizi sanaa zina mafanikio baadaye, hata kuja kustuka mimi nimeshatoka kama hivi.
Usha overtake.
Nisha overtake. Kwa hiyo unakuta kitu kama hicho, hata biashara yako usipende mtu ajue. Mpaka mimi nimeamua kuacha zile biashara za hoteli kuingia kwenye sanaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilijua nikifungua hoteli na yule atafungua hoteli.
Wala swanazo.
Kuna mtu anashindwa kununua meza hapa 12 na viti tu hapa, akamweka mtu pale akawa anauza nawe kama wewe mkawa wewe unapata watu 50 na yeye 50, akawa kupunguzia faida. Nikaona hii biashara bado finyu, haina maendeleo ya moja kwa moja endelevu. Nikaachana nayo ndo nikaingia huku, nikajua huku Mwarabu aji huku.
Sawa, hongera. Video ya Harmonize ni video pendwa sana, na moja kati ya kitu ambacho kimefanya video ikapendwa sana ni the way jinsi ambavyo uliparticipate mule. Woyo woyo, video mwanzo inaanza, kile kipande kimetembea sana. Ni kipande maarufu sana. Tunataka story kidogo. Wewe na Harmonize mlikutanaje? Ulipigiwa simu na watu wake wa karibu au ni Harmonize mwenyewe alikucheki, bwana mzee wa Mjegeje anataka utokee kwenye video yangu ambayo video mpaka sasa hivi inasumbua mjini?
Kwa kweli bwana, mimi kuhusu namba zangu za simu rahisi sana kuzipata, kwa sababu ukienda pale EFM ukikutana na nani huyu Achere mwanamke nani huyu Jackie
Kina Fido, kina Gea Bibi, Jack Charles
Jack Chaza nakupa pale namba zangu anazo. Kwa hiyo yani rahisi sana kukutana kama hivyo sasa hivi hapa mimi na nyie na kuacheni namba, mtu akija kwenu rahisi sana kuichukua. Kwa hiyo Ngonde Boy alichukua namba
kwa wana.
kwa wana huko ndo akanipigia. Baada ya kunipigia yeye mwenyewe live.
Alikupigia mwenyewe live. Unakumbuka simu yake wakati inaita mliongea nini?
Tuliongea, aliniambia vipi mzee wa Mjegeje, nikampa za kichwa. Akananiambia nakukubali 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 sana mjomba. Nikashukuru sana kwanza kuniita mjomba. Nikaona huyu kweli mtoto wa dada huyu. Nikamwambia haya mtoto wa dada unasemaje mtoto wa dada? Akaniambia bwana Mjegeje nataka nifanye kazi na wewe. Nikamwambia kazi gani hiyo? Akaniambia nina nyimbo yangu.
Hapo ushamjua kama Konde.
Nishamjua, akanitambulisha kabisa, bwana mimi ndo Harmonize na hivi nini. Nikamwambia mkuu wa kazi nakusikia, nakupata, una maneno matamu yako sana na kashata, niambie unasemaje? Bwana mimi nina nyimbo yangu hiyo inazungumzia mwaka huu. Kwa hiyo nakuhitaji Mjegeje uhusike kwenye nyimbo hii. Sema ngapi Mjegeje nikupe? Mimi nikamwambia bwana, kwa kuwa wewe ni boss kazi au sio, hapo ni mwanangu au sio, mimi nige milioni 5. Hajasema nini wala nini, kusema ukweli akasema poa na kurushia hapo 2.5, ukimaliza kazi na kumalizia 2.5.
Kwa video ya mwaka huu umekula milioni 5 mzee Mjegeje?
Na nishaenda juzi hapa nadhani hata rafiki yangu nilimwaga yule bosi Mudi pale na kwenda Dumila huko. Nikaenda nikanunua, nimekutana na viwanja huko pala 5 5, nikaweza kununua viwanja 6.
Kumbe sanaa inalipa.
Sanaa inalipa kama hivyo, ukipata hela mjini ukimbilie vijijini, hii hela mjini ukikaa nayo ndogo, hapa utapata wapi kiwanja cha 500,000 hapa?
Alafu bado kuna manzi na nini.
Mambo kibao. Basi nikawahi ile hela kuitupa kule, nikasema hii akiba iozi ya Ngonde Boy hiyo. Nitakuwa kumbukumbu zake.
Kwa hiyo vipi sasa kuhusu kazi? Unaonaje ulivyokutana naye? Mara ya kwanza ulivyokutana naye ilikuwaje? Unajisikiaje kufanya nao kazi?
Kwa kweli nimefurahi sana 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 kufanya kazi kwanza na mtu mkubwa kama huyu bwana Konde Boy Harmonize. Kwa kweli nimefurahi sana sana sana. Roho yangu kwanza imefurahi, na vile vile namuombea kwa Mungu bwana Harmonize, Mungu amjalie azidi kupata upeo kama huo kuweza kutuheshimu, na Mungu amjalie apate neema kubwa kubwa, na Mungu amzidishie kipaji chake kizidi kuwa kizuri, na atupende sana watu sisi tuko na karibu. Basi kwa kweli nimefurahi. Nimefurahi sana.
Location vipi? Mlishoot siku ngapi?
Location tumeshuti siku 3.
3. Ilikuwaje maisha yale bata na nini?
Hey, hilo bata mwanangu hata sizungumzi. Yaani tulitoka hapa tulikwenda mpaka nyumbani huko kwake, inabidi tukachinjiwa mbuzi.
Kabisa.
Chinjiwa mbuzi pale, sema siku hiyo mimi kanifumania mwanangu, nishameza dawa, naumwa malaria, inabidi nile nyama tu, mapombe yote nimeshindwa kunywa. Mabia kibao.
Lakini alikuwepo pale.
Nakwambia kama unataka mjegeje, jipigie tu. Kwa sababu mimi sina nyimbo yangu ya mwaka huu vile vile nimeitunga. Au nikupe kipande?
Nipe kidogo. Umesahau mistari
Nataka nikupe kitu kinachoendana na mwaka huu, au sio? Na mistari yangu mwaka huu tutakula kuku sana na bia, watakayegonga dirisha nitawachunia, wakati wa mtoko wanaobana nitawakabidhi kwa shamboko, iwe fundisho kama mtoto, urekebishaji si wa kitoto, legeapo Harmonize atakupa mkong'oto. Oyo oyo oyo, za kichwa za kichwa za kichwa.
za kichwa.
Mjegeje hapa naongea, mkuu wa kazi, mkulunje nje.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.